Oh mama.
Kijana, umenitia nini? Umenitia nini nauliza?
Ii? Kuna gari au sio? Kumbe anafungua mitaa. Ii? Ya. Kwa no, pokoa anaingia mitaa kikiboti. Oh, tulia wewe kinega. Ah. Vipi tena mara tena unungu unungu. Mbona imeanza kuwala au?
Jessica, you have a love.
Mm? No, I'm single.
I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and
Hakuna mapigano yanayobembelezana.
Wewe naomba uje hapa. Naomba urudi hapa. Eh, si nikwambia kwamba usiondoke. Eh?
Sister.
Nasema nilikwambia kwamba usiondoke. Hivyo kwa nini
Sikiliza nikuelekeze, sister.
Kwani unakuwa unadharau?
Sister, usubiri nikuelekeze. Maana nafika makofi makofi. Yaani nilikotoka kule sister ni kisanga tu. Yaani kule nimekutana na kitu cha ajabu sister. Naomba ni yaani siwezi hata kuelezea sister.
Na umekoma kwa sababu nilikwambia usiondoke, hukutaka kunisikia. Yaliyokukuta huko. Yaani ungekufa hata huko. Ushenzi wewe.
Ah, ila sister mabanzi yanuma, lakini wewe issue nakwambia subiri nikuelekeze sister, lakini unielewi. Mambo gani haya tunaishije humu ndani kwa kupigana sister? Ah, hebu ngoja kwanza bwana hata nikalale sister. Ah.
Yaani leo usiku hauri. Yaani sijui wewe mtoto gani, hutaki kusikia. Sijui wewe mtoto aina gani. Jamani,
Yaani dada sielewi.
wewe. Hebu umekuwaje wewe? Wewe, Harriet. Umekuwaje tena? Yaani tatizo lako husikii kile kilichokukuta jamani. Ah! Haki ya Mungu, haya ni majaribu.
Eh, dada. Dada. Nisaidie dawa. Ai!
Huyu mdogo vipi? Mbona simuelewi? Eh, jamani, yaani watoto wa siku hizi ukiwaambia kitu wasiende hawasikii. Ona kilichokukuta jamani. Ah! Haki ya Mungu, haya ni majaribu.
Ah, jamani. Ah ah. Dada. Naomba dawa. Ah, sister. Saidie dawa. Maana hapa sielewi tu.
Vipi wewe? Wewe Alieti? Alieti?
Oh, hizo wadogo zangu.
Oi. Oa, vipi hapo kaka mkubwa?
Nini hapo wadogo?
Dala tula.
Safi kabisa.
Mambo nini?
Jenga mwanangu.
Naona ile mnatoa cha mzungu zile au vipi?
Uhakika kabisa yani.
Mwanangu tunatoa cha Arusha mwanangu, tunaweka steam.
Mambo yente.
Eh.
Jente mwanangu.
Yete kabisa.
Mbona kinyonge sasa?
Ah, uonekani babu, umepotea.
Sema mwanangu tunajua mazingira kibao.
Mbona mimi nipo wadogo zangu sema ndoa hivyo tu unajua.
Kibigia.
Ah, sema mdogo wangu, oa wadogo zangu.
Eh? Oa.
Oa.
Eh?
Hii oa.
Oa, niambie.
Uliza ila mentali sio la Professor J wala nani.
Acha basi.
Na hizo disiza hizo msela si unajua.
Ni noma.
Kwanza mdogo wangu noma linaanza sasa, nilikuwa noma mama mtu.
Picha la Kihindi au la kigaidi au la Kikorea.
Hiyo movie lenyewe ilikuwa la kikomando la kiroho mbaya. Kwa unajua? Niliingia mitaa kati pale ilikuwa bida fulani hivi unajua, nikamchukua mama mtu tukaingia kazini.
Ndio.
Kazini si haina bosi.
Ndio.
Sisi ndo mabo.
Zino mabosi.
Amini kwamba wadogo zangu.
Ujilodi ama nini?
Tukaingia hii. Kutana na mshamba mmoja bishankupe sijui katokea wapi mwanangu.
Sema nini?
Ndio.
Nandishia kitu msera wangu afu nipe stock.
Cha Arusha ndio mdogo wangu nataka mimi nilanduke. Unajua nyewe wadogo zangu nyie sometimes nani?
Hamna, si unajua hapo na moja na mbili nafanya story ya kiboga
Hamna blaza.
Au vipi wadogo zangu ah?
sio safi safi.
Moja mbili tatu nini unamalizana.
Sasa wadogo zangu bana. Yule mshamba tukamkinda mali unajua, na mama mtu pale ingia nini chukua mali kila kitu unajua. Tukabe
Kabeba.
mtu hizi mali unajua. Hapo mimi nikajua benki tumeshapiga mali wadogo zangu.
Change.
Hii tumeingia mpaka mageto sasa wadogo zangu, si unajua zile.
Ndio.
Hii noma salikaanzia hapo wadogo zangu.
Hivi nakumbuka ile siku ambayo ni siku yenu niliuziwa simu hapo getini na kumbe ni sabuni.
Nakumbuka.
Mimi nilienda sasa kuhongwa simu na dada mmoja. Ndio hivyo. Sasa unajua akaniambiaje? Nikamtafute.
Kwa umemtafuta.
Hapa nataka nikamtafute. Yaani sasa niende huko center huko nikamchukue vocha nimpigie.
Hiyo simu ndio iko.
Iko nyumbani. Sasa na wewe siku ile kuna mtu alikuja, unakumbuka yule jamaa alikuja?
Namkumbuka.
Aliniambia, aliniahidi hela yule.
Kumbe mlango uko wazi tu. Nagonga muda huo wote. Na huyu mlinzi ameenda wapi? Oli! Oliver! Mbona pa kimya hivi? Na huyu mlinzi ameenda wapi? Hii, Oliver! Mbona pako kimya kimya? Alafu huyu mlinzi hayupo getini. Ameenda, ila huyu mlinzi ananitafutaga. Basi tu. Alafu nasikia kelele kelele huko.
Yangu sasa Big Lucky.
Kwa ni kele.
Wadogo zangu bila wamili kwa mifumo fyo.
Acha basi.
Kwanza nikadata. Movie linaanza, mama mtu akanikataa.
Picha la kizungu ni.
Hii la Freemason ni mdogo wangu.
Kuruka mbele.
Mapapa akiwa ameingia vitani afu boti bembea.
Akarusha tako, akachola.
Tembea.
Akasema baridi, si unajua.
Ndio.
Sikia kama mdogo wangu mara tumbo likaanza kuhara. Oh, mara yakaanza kushuka za mdogo wangu.
Kuma jomba ilikuwa ni kimavi.
Oh, mdogo wangu nimekimbiza mwenge toka Mwanza mpaka mwisho wa reli. Hii wadogo zangu.
Wa jomba kumbe ni kesi.
Sema nimekunya pabaya wadogo zangu mjue.
Sema hiyo sio ishati.
Kumbe ni kesi Big Lucky sasa hiyo.
Yaani hapo muda wani mimi mwenyewe sielewi, sijui Mungu mwenyewe alijaza, sijui alinioa, sielewi.
Rusha kwanza ka kitu nikalie kwanza damu yangu.
Ndio.
Kwa mdogo wangu ilikuwa ni mauzauza, mangamngam. Oa. Sema wadogo zangu mimi naambia watu.
Sasa unajua nini Big Lucky?
Ndio.
Sasa wewe hapo uliingia ingiaje mpaka ukaenda ukaingia mkenge sasa Big Lucky na wewe tukwambie.
Sasa ile dogo langu si umemwona mshamba umemtamani mdogo wangu, unajua huu mchawi au mwanga, mdogo wangu uelewe mwenyewe, unaona tu hapo tozi nini, unajua kabisa hapa vilemba uhakika mdogo wangu, si unajua anakunya popote.
Lila
Alafu nashangaa mtoto jao naye ananyampa nyampa. Ila sema nini wadogo zangu? Mimi naingia kwa shemeji.
Ndio.
Nikapiganisha mifumo kwanza nicholea hata buku, si unajua. Niisha watu wenyewe sielewi, si unajua wadogo zangu.
kipanya lodi tunaelewa.
Sema nini? Mungu ndo anayejua, si unajua.
Tunajua Mungu kwanza mwanangu.
Mguu kutoka wadogo zangu, chukua buku lako lile hapa mdogo wangu.
Kwa sasa hapo ni wapi sasa Big
Shilingi ya kutoka kama
Kwa mama mtu.
Lucky?
ndege ya
Au vipi?
Ya, ndo
kijeshi uongo. Ngoma inatua.
Haina noma, tutasomana tu kitabu, unasemaje Big Lucky?
Haina noma kama Kenya tunajua.
kwa heshima wadogo zangu, za yeye nachola. Hata mdogo wangu nilikunya pabaya ujue.
Kama hiyo. Au vipi? Uhakika?
Wewe Oliver wewe. Nakuita hata afu ongei kwa sababu nimwambia kuhusu ugali huyu mfanyakazi wako wewe wenu huyo. Sawa. Basi nakuita kabisa wewe. Nakuja kumwambia mambo hayo.
We Kadaraja. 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 Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Na unaongea na Oliver unamwambia nini? Unamwambia nini Oliver? Kadaraja. Huko huko umeacha geti kule wazi, mlango uko wazi. Unafanya nini hapa na Oliver? Nakuuliza, nijibu kwanza. Unafanya nini na Oliver?
Mama samahani mama.
Unajua huyu ni mwanafunzi? Alafu siku ile mlikuja hapa na yule kijana yule, mlikuwa mnamuulizia binti yangu Oliver. Mlikuwa mnataka nini? Kumbe mlikuwa serious. Naomba utoke hapo uende getini, lakini ngoja baba akija namwambia mambo yako haya. Maana ulipewa masharti siku ile lakini hujapokea vizuri. Pita hapo uende getini. Wewe na wewe hapo unafanya nini?
Nimekaa.
Umeshamaliza kazi?
Ndio mama, nimemaliza.
Sasa kama umemaliza kazi hapo unafanya nini? Na kama umemaliza kazi mimi naona uwanja umechafuka, maua yamekauka hapa, hujamwagilizia maji. Si ungefanya hata kazi kuliko kukaa hapa. Mimi natoka kule getini na gonga geti, mmekaa hapa na umbea umbea na Oliver wewe. Unafanya nini na huyu mlinzi? Unafanya nini na mlinzi? Wewe naomba urudi jikoni kazini kwako. No, rudi jikoni haraka. Fanya haraka dada.
Sawa mama.
Nenda nenda. Na wewe Oliver unafanya nini hapa? Huyu mlinzi anakuambia nini? Anakuambia nini? Hivi yule ni mwanafunzi? Siku ile walipokuja kutafuta kazi, yule mwingine alikuwa ananiulizia wewe. Sasa wewe ngoja baba aje. Kama nataka kuanza mchezo mchafu na huyu mlinzi, unasema naye nini? Yaani kweli nagonga kule getini, eti mlinzi yuko huku mnapiga naye story na muziki mmeweka mnasikiliza. Wewe hujui kwamba ni mwanafunzi? Hujui? Ngoja baba aje. Ngoja baba aje. Oliver, kaa utulie usubiri kwenda shuleni. Nakupenda sana. Tena I love you so much, lakini wataka kunichokoza. Acha tabia yako hiyo, kuwa makini. Na sasa hivi kuna mfanyakazi, natakiwa umuelekeze kazi hizo za ndani. Usikae kae kukaa hivi. Oliver, mbeleni mimi hata sijui maisha yako unayapeleka wapi. Mtoto umekaa umeborera borera tu. Amka uende kule jikoni kumwelekeze yule kazi vizuri. Amka, amka. Yaani watoto hao wananichanganya akili. Mlinzi ananichanganya kule getini na yeye anataka kunichanganya. Nyie, mnichezee akili hapo. Sasa nimechoka. Naomba mpike haraka kwa nina njaa. Basi tu hata wananichanganya. Yaani
Lecho.
Shogangu, karibu. Poa. Karibu ndani.
Asante, mimi nakaa hapa hapa nje.
Aya, karibu.
Asante. Lecho, mbona ulikuwa hupatikani?
Shogangu, kuna magumu yalinipata.
Magumu gani tena?
Shogangu, ngoja kwanza nikae ndo nikuelezee.
Asante. Mapema. Za hapa. Vipi maendeleo ya hapa?
Tunaendelea vizuri.
Kazi vipi?
Kazi mdogo mdogo tunaendelea.
Vipi watu wanani kweli wanarejesha?
Ndio wanarejesha.
Hebu daftari tuone. Mbona manani pesa hayarizishi? Lakini vipi kweli watu wote tunafuatilia?
Ndio tunafuatilia.
Mbona ni mengi mapengo? Eti mbona kama hapa?
Hao wamesema wanaleta.
Na ukiangalia sasa hivi muda ni kama vile hauruhusu. Hivi mna sasa nini?
Sasa umeisha.
Shogangu, nilikuwa natoka dukani kuemea. Ndio nikakutana na huyo kibaka kanipala simu yangu.
Ilikuwepo usiku au mchana?
Mchana shoga yangu.
Pole mwana.
Asante shoga yangu.
Shoga yangu, mimi nimekuja niko na ubuyu.
Ubuyu gani tena shoga yangu?
Kuna kaka kanitongoza.
Ehe, ikawaje shoga?
Alivyonitongoza kanipatia na simu.
He, akakupa simu?
Ndiyo, alinipatia simu.
Ehe, alipokupa simu akakwambia nini?
Aliniambia nimtafute lakini mimi bado sijamtafuta.
Ni kwa nini usimtafute?
Nahofia mama asije kuona ile simu.
Wewe shoga yangu, changamkia fursa. Mama tena kwenye hayo mambo. Mamako mwenyewe alikuwa hivyo hivyo mpaka akampata baba.
Hapana, mimi naogopa lakini.
Amna shoga yangu, usiogope, mtafute. Umsikilize anakwambia nini. Wewe anataka kukuoa.
Ah, nikitoka na hapa nitaenda kumtafuta huko nyumbani.
Haya shoga yangu, fanya hivyo sasa hivi.
Ah, sawa, ngoja mimi niende.
Karibu sasa, mbona haraka hivyo shoga yangu? Subiri tupike tule.
Asante, nimeondoka hata sijamwaga mama, ngoja niende.
Aisee, hebu basi mjaribu kuwa serious. Check mapengo.
Sawa bosi, hamna shida.
Huyu kuanzia juzi hajaleta. Ni vipi huyu? Ni shoga yako?
Hapana.
Aisee, kuna hawa hapa. Hebu basi muwe serious na kazi.
Haya bosi, tupo tunapambana.
Ah. Ah. Aisee. Hawa
Yule mmoja tumempeleka kwa mwenyekiti. Mwenyekiti amesema atashughulika naye.
Wewe basi kuwa basi serious na hii kazi basi eti. Ipende kazi, ipende kazi, sio kwa haya mapengo pengo haya. Nini saichi. Mwisho wa mwezi mnataka mshahara, si ndio? Kwa kazi hii. Hebu nipe kwanza nani hapa nifanye mahesabu. Yaani watu nyinyi mnanifanyia mambo mpaka nifanye haieleweki.
Tupo tunapambana bosi.
I say. Aya, hela iliyopo. Naona ni uchafu mtupu.
Ooh, nana, oh mama, hakuna mapambano yanayofurahishana, hakuna mapigano yanayobembelezana. Maisha yana usawa, bado napambanaga, ukubwa jalala, ona na na na. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta. Eji nayo inasonga kwa spidi kama vyeta, vyeta.
Mama.